Ngapi siku hizi? Wakipsigis mama moja watoto 18. Hii watoto 18 unasukuma watoto 18. 18. Sasa watoto 18 utapeleka wapi? Ndio mnaona iko vijana mingi ya kupigana vita. Maana kwenda kwa shule hakuna, utapeleka kwa shule watoto 18 namna gani? Hata serikali ikisema ni elimu ni ya bure, nguo utanunua namna gani?
Hakuna.
Huyu mtoto asipokaa nyumbani akusaidia kwenda kibarua na kulima kule na kufanya fanya, watakula nini?
Hakuna.
Ndio unapata watoto hapa wengi Kipsigis hapa, hata Kiswahili momi. Ukimwambia kuja ongea Kiswahili hapa, ni kutapatapa, ni kama anakunywa uji moto. Hao. Hakuna kwenda kwa shule. Na nyinyi mnadanganywa na wanasiasa ati zaa zaa ndio jamii yetu ikuwe kubwa, tupate viti. Wewe mwenye unazaa wewe, wakisema ni kitu ya MCA ukisimama utapata kura. Wewe ama ni kazi yako ni kuzaa tu watoto kama njugu. Sasa dunia hii imejaa hii. Hata mkiambiwa mpewe mashamba yote ya Mau hata hamtatoshea ndani.
Hakuna kutosha.
Mnaweza kutoshea kweli?
Hapana.
Lakini wakati huo mkipewa mashamba na Mzee Moi, Ogiek walikuwa wachache, walikuwa hata wanahesabu mtoto wako tumbo wanahesabu, wanapatia jina na kuhesabu na kupatia shamba. Lakini sasa hivi ile imezaliwa haitapata shamba, mmejaa iko mingi. Lakini kama watu mmepeleka shule na kusoma soma kidogo, mtu anafungua akili, anaangalia sema eka mbili hizi za mama ako hapa na ndugu zangu, anatafuta njia ya kwenda kutafuta nini?
Shamba yake.
Shamba yake ama kazi nyingine ama biashara. Lakini ile tabu ambayo inakuja hapa, mheshimiwa, nyinyi mnaambia watu wazaane, tafadhali Mungu atapiga nyinyi kiboko. Hawa. Mimi ni maana nimeona nyumba nyingine ya mzee mwingine Kipsigis, watoto 12, lakini ukiweka mbao kwa kichwa hivi wanalingana yote. Size moja. Haiwezi enda hivi wote hivi. Size moja. Unashangaa mama huwa anazaa watoto ngapi kwa mwaka moja? Hebu tuache hii maneno bwana. Watoto sio mali, mambo ya watoto kuwa mali ni tabu. Wamama wala ambao watoto wala hao waheshimiwa hawa wanaambia mzaa watoto hao wanazaa watoto ngapi?
Mbili.
Wewe katambi kwa watoto ngapi? Atako na mbili. Na yenu ni tofauti. Kama mjui yake hiyo inasema tatu, hiyo inapelekwa hospitali, ikifika tu miezi 6 imebaki tatu, azaa anaenda lift. Na akizaa anakaa huko akikunywa supu miezi 6 anaangaliwa tu. Tena anaenda hospitali anadungwa sindano, anazaa vizuri, hata ingine anazaa kama amelala.
Azai.
Anaamuka anaambiwa, mheshimiwa, here is your bundle of joy. Lakini yenu mmesema ni nduru, si ndio? Lakini process inaenda ikisambaratika ikisambaratika, ndio mnaona mko na tabu namna hii. Mtu anatembea na kadi, hiyo kadi wewe ukishikwa kwa polisi peleka kotini, utapeana kadi kutoka korokoroni ama allotment letter ama hii mataifa yenu iko na kadi utapeleka wapi?
Hakuna.
Ni kupiga tu kifua huko na shamba gani? Na wakati tunajaribu kusuluhisha maneno, mnaanza propaganda mingi, tunakuwa evicted, tunafanya nini? Nani ambaye evict mtu? Nyinyi watu niambie nyinyi, mimi mmeniona kwa hiyo mpaka nilitoa watu?
Hakuna.
Ni mmeniona huko?
Hapana.
Ama leo hii mmesema kwamba department ya forest haitakani kuangalia msitu yake? Lazima waangalie wanafika mahali gani hapa.
Ndio.
Na jikuta pande ile nyingine ya cut line, usingoje.
Toka.
Watu watoke.
Anza mpango mapema, waambie Mungu, umenipatia nafasi, nimekaa hapa miaka 5, miaka 10, nimelimalima viazi, Mungu fungulie mimi mlango ingine. Na inakuanga namna hiyo. Mungu hawezi kufungia mlango yote ukose mahali ya kupitia, kwani Mungu ni malicious? Atakufungulia mlango ingine, wacha kukufia hapa na kuingia kwa msitu na kupotelea huko, utakufia hapa na baridi, wacha. Mwenye ulipewa shamba na unajua surveyor wa serikali alikuja kuonyesha shamba namna hii, tutapambana kuhakikisha kwamba kila mtu anapewa nini?
Shamba.
Haki yake. Tumeelewana hapo? Na sio jukumu la Kipsigis kuevict Ogiek. Sio jukumu la Ogiek kuevict nani?
Kipsigis.
Ni jukumu la serikali ya Kenya.
Yes.
Tuelewe namna hiyo. Kwa hiyo.
Mwache propaganda. Mimi kama sijasema mtu anatoka, hiyo ni propaganda. Na mimi sijasema, ama kama nimesema mtu aseme nimesema.
Hapana.
Lakini nimesema inakuja. Maana lazima tulinde misitu pia. Kuna mahali mashamba yalipeanwa yakafika.
Ndio.
Waziri Nyenze ndio aligazeti intention ya kudigazeti 35,000 hectares.
Ndio.
Tutakuja kupima hiyo. Ile ingine inapita juu, ndugu yangu. Tafuta shortcut ya kwenda nyumbani. Hatutakubali. Hatutakubali. Na mimi napenda kuambia watu ukweli. Ukweli wa Mwenyezi Mungu yangu hii ni ukweli kabisa. Na hata ukilaani mimi hakuna mahali naenda. Ukilaani mimi ndio baraka inakuja chungu tele. Kwa sababu ni ukweli. Kwa hivyo hii upuzi ya kupigana pigana kwa sababu ya msitu, ndugu zangu, kuachia serikali. Bila kwa na bahati atapata shamba, atapata shamba. Na kama uliuza shamba, na sio mnasema Ogiek aliuza shamba. Kuna jamii hapa wa Masai ni moja wapo, na sio Ogiek pia ameingia kwa hii maneno ya kuuzia mtu shamba la baadaye unasema nilikodesha si kuuza. Ama unasema kwamba mimi ilikuwa ni 50,000 wametoa zero moja, ama wameongeza zero zingine, ama nilikuwa nimekunywa pombe, nilikuwa nimelewa, na umekula pesa ya mtu. Dunia hii tunakuwa na amani kwa sababu ya haki, justice. Huwezi lazimisha amani, amani inakuja kama kuna haki. Kwa hivyo siwezi kukufukuza wewe na umepeana pesa zako na mtu mwingine ako pale anasema mimi sikuwa najua, utaenda kukula hiyo ujinga yako. Because kuuza shamba haina haraka. Kuuza shamba haina haraka, tafuta mashahidi, tafuta wakili, enda fanya search, fanya kila kitu, mpaka ita watu ulize machifu, kweli shamba inauzwa? Lakini leo kununuliwa nyumba ya nyumba, nyumba ya nyumba hivyo na wewe unatafuta kupotea. Kwa hivyo kama ulikuwa na haraka ya kununua nunua ama ya kuuza uza, mtakuja kujipanga. Na mambo ya watu wawili isiwe ni mambo ya jamii. Ati Ogiek na Kipsigis wawili wamekosana, inakuwa ni nini? Ni jamii yote anafanya nini? Mnaitana kuja tupigane, kuja tupigane. Watu wengi ambao wameuawa sasa hivi ukiangalia walikuwa wanatoka wapi? Mauche, sijui wapi, amekuja kutafuta kifo hapo. Na akitoka atoka pande yake akipiga nduru, ukisikia amenyamaza, amenyamaza kwa sababu mshale imeingia kwa shingo. Imekuleta kufanya nini? Pigana vita ambayo naelewa.